Ikiwa leo ni Julai 17, siku ya Alhamis, ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, somo la tatu la robo ya tatu ya mwaka wa 2025 linalosema Mwanzo Mbaya. Leo tunaenda kuiangazia mada inayosema kama Mungu kwa Farao. Mwandishi anasema, soma Kutoka sura ile ya 6 aya 28 hadi sura ya 7 aya 7. Bwana anashughulikia vipi kipingamizi cha Musa? Mungu anajitambulisha kwa Musa kama Yahwe, inayomaanisha kwamba yeye ni Mungu wake binafsi na aliye karibu, Mungu wa watu wake na Mungu aliyeingia nao katika uhusiano wa kiagano. Mungu huyu anayekuwepo kila mahali daima anamwamuru tena Musa aende kuzungumza na Farao. Kwa kukosa kujiamini, Musa tena anapinga. Farao atanisikilizaje? Hapa tena tunaweza kuona si tu unyenyekevu wa Musa, bali tena shauku yake ya kujiondoa katika kazi hiyo ambayo kufikia sasa haijaenda vizuri sana. Mungu alipomwamuru Musa arudi kwa Farao, Musa alionyesha kutojiamini. Istilahi Allahi Sepatayim, kihalisi midomo isiyotahiriwa, inayotumika hapa kuonesha Musa kukosa uwezo wa kusema, sura ile ya 6 ya 12 na 30, ni sawa na ile ipatikanayo katika Kutoka sura ile ya 4 aya 10, si mwepesi wa kusema. Mungu kwa rehema zake anamchagua Haruni kumsaidia Musa. Musa atasema na Haruni ambaye baada ya hapo atasema na Farao hadharani. Hivyo Musa atachukua nafasi ya Mungu mbele ya mfalme wa Misri na Haruni atakuwa nabii wake. Simulizi hili linatoa fasiri bora ya wajibu wa nabii. Nabii ni msemaji wa Mungu, anasema kwa niaba yake, kupeleka na kutafsiri neno la Mungu kwa watu. Kama vile Musa alivyonena na Haruni, kisha Haruni akamtangazia Farao, ndivyo Mungu anavyowasiliana na nabii ambaye anatangazia watu mafundisho ya Mungu. Hili linaweza kutokea kwa maneno kwa mtu mwenyewe au kama ilivyokuwa kawaida, nabii akipokea ujumbe kutoka kwa Mungu na kuuandika. Mungu pia anamweleza Musa kile anachoweza kutarajia kutokana na kukutana na Farao. Anamtahadharisha kuwa makabiliano hayo yatakuwa yenye mvutano na ya muda mrefu. Kwa mara ya pili, Mungu anamsisitizia Musa kwamba Farao atakuwa mkaidi sana na kwamba ataufanya moyo wake kuwa mgumu. Kutoka sura ile ya 4 ya 21, Kutoka sura ya 7 ya 3. Hata hivyo matokeo yatakuwa mazuri kwa maana Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Kutoka sura ile ya 7 ya 5. Yaani, hata katikati ya machafuko yanayofuata, Mungu atatukuzwa. Musa aliishiwa na visingizio vya kutofuata kile Mungu alichomuita kufanya. Ni visingizio gani tunaweza kuvitumia ili kujaribu kukwepa kile tunachojua Mungu anataka tufanye? Hii ni Julai 17, siku ya Alhamis, mada ikisema kama Mungu kwa Farao. Katika siku ya Ijumaa tutajifunza zaidi, ambapo tutafikia tamati ya somo hili la tatu, Mwanzo Mbaya. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.